Isiolo mambo yamechemka, yani mambo imekuwa mibaya sana, mnakatwa tu makende mkijiangalia because of heckling a president. Jamani, is it the right way ya kuaddress this particular whole issues happening in the country? In fact, I kept on saying that William Samoei Ruto is that particular guy who don't take criticism so easy.
More than 200 youths wamekuwa abducted huko Isiolo.
E bana, hii ni ya kushangaza, hii sio ya kawaida because after netizens of Isiolo criticized the president William Samoei Ruto, vijana wanashikwa, wengine wananyongwa, wengine wanakatwa makende. It's so disgusting, by the way, when you listen to their story. You guys, my guys, sikuwahi dhania Ruto anakuanga this pathetic, my guy. You know, the man cannot take criticism. In fact, me na keep on saying this and all time over and over again that William Ruto is that particular toxic boyfriend mwenye hatakangi kuachwa, akiona kama rejection is coming on his way, hey, afadhali heri atume goons wakuja wakuchape wakumalize, lakini haezi take rejection. Huyu jamaa sijui ako aje, sijui ako vipi, you know? Listening to him addressing people in Isiolo and the way residents of Isiolo were saying Ruto must go, uongo uongo, they were like, oh my God, tumesikia uongo yako mingi na saa hii hatutaki kusikia stori zako zingine za uongo. So it happened like this. After that particular moment, an ex-sensational, that is Francis Gaitho, an activist, of course, and an aspiring member of parliament for Thika 2027, aliweza kuambia vijana wa Isiolo, jamani, mmeheckle the president, okay. Sasa fanyeni hivi, kesho msipatikane tao, mwende shags mkatulie, because this particular guy mi namjuanga huanga take rejection with ati vi simple simple ana move on. Gaitho aliweza kuambia vijana hiyo siku mzime line za Safaricom, alafu mwende shags mkatulia, msipatikane tao because kutakuwa na operation ya nyakua vijana, weka ndani, kata makende, yani itakuwa ikihappen all over. Na kama utapatikana tao ukizurura zurura ama ukiwa umesenyenga tu huko, utawekwa ndani, you will be abducted. And it came to happen on Sunday, that is this Sunday, that vijana zaidi ya 93, hao ni wale recorded, so hatujui wale wengine wako wapi. Ripoti za hapa na kule linasema ni over 100 boys, because hakuna ladies ambao waliweza kutekwa nyara, ni only young men. Na wanasema hawa vijana waliweza kuarestiwa juu ya drugs trafficking, sijui drug abuse, they are drug cartels. And I was just like, wait a minute, Isiolo, Isiolo wale wase wanakuanga huko labda wase wa weed, herbs, si zile drugs like coca, like zile unga unga kama za Mombasa. Sasa badala yaende washike vijana ambao wanaharibu wengine pale Mombasa juu ya kuuza serious drugs, wanakimbia hapa si Isiolo juu ya mtu kuuza bangi. This guy is so petty. So petty. Alafu vijana walikuwa wanashikwa tu because on that particular day after Ruto kuona hapa haezi address watu wa huku, aliingia chopa akarudi Nairobi. Wakati alifika Nairobi, nasikia alikuwa amejam yake yote, alikuwa anakimbia choo, hakuna kitu inatoka. Jamani, ametense yake yote, najiuliza jamani, mimi na address vijana kutoka Isiolo bado hawajabadilika. You remember this, back on 2021, hiyo ndio time Ruto aliface rejection wakati alikuwa ameenda Isiolo tena. So this was the second time watu wa Isiolo huanga hawapendi Ruto. Sijui ni juu ya kuwa na bad blood ama ni juu yeye anakuanga muongo. Alafu Hiyo time walikuwa wameenda kucampaign against the BBI, if I can definitely remember. So wakati alikuwa pale, you guys, my guys, it was hard. It was hard. Let me tell you, it was hard. Alifika pale watu wakamwambia, "Ah, ah, huku huongelei," akatoka mbio. Akarudi kule akiwa president, hawamsikii. Sasa akasema lazima nifunze hawa vijana adabu. Anataka kuabduct wengine, wateswe wengine, sijui wafinywe makende, sijui. Yani mambo ni mengi mabaya. Yani ukiweza kumsikiza tu unaona, "Ah, huyu jamaa hana nia nzuri na wale majamaa." Sasa watu wangu, kuliweza kumekiwa a committee ama a force, wacha niiseme force, quote in quote, because huwezi sema the original name. Hiyo ukisema the original name utakuwa umeharibu kabisa, utaharibu na utaenda ukiendanga ukose kurudi. So kuna hiyo force ambayo iliweza kutengenezwa through NIS of Noordin Haji, through DCI na GSU officers. Waliweza kucombine wakatuma officers waende pale Isiolo na vijana wakaanza kuwekwa kwa zile trucks. Mnazijua? And on a serious note, vijana waliweza kubebwa. Wanapatana na mtu maybe hata alikuwa ameendea soya, ama mwingine alikuwa ameendea naitwa miraa, mwingine alikuwa ameendea nini, spaghetti. Jamani, naambia kuja hapa bahari yake, kwenda huko kasemee ndani. Yani hawa vijana walitekwa obvious yani kujaribu kuuza uoga ile eneo, but too late, ishafanyika. Wanasemanga maji ikimwagika hayazoreki, yani huwezi yaokota. Ashatusiwa na ile isha open up, because ile ilikuwa kwa mainstream media, ilikuwa kwa digital media, so kila mtu anajua mtindo ni ule ule. Sani wanasema wembe ni ule ule, yeah? So ile place nyingine ataenda atafanyiwa hivyo hivyo, na akifanyiwa tena alafu iingie kwenye mtandao wa kijamii, jamaa atajificha, atakuwa kihara daily, anakimbia juu anarudi na yani mambo itakuwa hayo, atakuwa yani mabaya because ashaonyesha hana ile leadership quality. Sahi ako on the campaign mode on top of the vehicle. Alafu jamani, watu wanasema hivi kwenye ground, unajua mimi nakimbia kimbianga hapa nasikiza watu kwa ground wanasema, "Ah, kumbe yule jamaa ni muoga," because pale Mandera aliweza kuongea akiwa juu ya gari, lakini hakuwa pale kwa podium, na si lile gari lake la kawaida. Aliweza kutumia lile gari ambalo ni bulletproof akiwa pale juu. Hangedhubutu kwenda kuongelea pale kwa podium because fununu za hapa na kule zinasema hivi, jamani, kulikuwa na sniper eneo fulani na wanaweza mfanya ile kitu asahaulike pale Mandera. Pia watu pale kwenye ground wanasema sisi sio wajinga, tunajua wale chiefs ambao unasema walikuwa abducted, hakukuwa kitu kama hicho, kwa kuwa kama lingekuwepo hangedhubutu. Hata wanasemanga that is a threat to president. Kama kushai kuwa na utekaji nyara mahali fulani, president haezi karibia hapo kabla wale vijana warudishwe ama wale machifu warudishwe, haezi karibia hapo because NIS haiwezi kubali. And talking about NIS, watu pia huku kwenye ground wanauliza, ati unasema wale ni traffickers ambao walikuwa wametumana. Sasa Ruto tuulize, kwani NIS hawakukupatia intelligence kukuambia drug cartel wameweza kutumana ubuliwe pale Isiolo? Kwani hawakukufikishia hiyo information? Inaonyeshana jinsi ambavyo our system has failed. System ya upuzi na system ya kumbavu. Lakini hata hatuwezi ongelea hivyo because si DCI website ilihackiwa jana. Ilihackiwa na vijana wa forex.
Vijana tu wadogo wa forex wana hack system, alafu wakaandika hiye mavitu yao, sijui to trade and trade. Au si najiuliza, because ili website ya DCI hackiwe, labda kuna mtu huko ndani alikuwa na watch maporno. Crazy? Ah, so crazy. Kuna mtu pale kwa DCI alikuwa na watch maporno. That is the only way the DCI website was hacked. Same to K24. Mtu huanga anahackiwa kwa fingering those particular two links ambazo zinakuanga kama bait, sijui does this to multiply, sijui if you want to see this particular, maybe walitumia kakitu kama hako ya Charlene Ruto wakasema, "Ebu tuone hii, tufanye uchunguzi tuone ni nani." Mtandao ikaenda. Mtandao ikaenda. Sio mimi, makosa sio yangu jamani. Anyway, ladies and gentlemen, this is EMK, yani EVE Media Kenya. Let us have a nice conversation, but it's a banter. What do you think about this particular whole government? Because according to me, according to I, Anthony, hii gava haiendelei vizuri. Hata kama mnaendelea kuisifia, haiendelei vizuri, haifanyi vizuri, hata kama bado mnaisifia. Na mahali ambapo mimi naona tunaelekea, it will reach that particular place. It will reach that particular place ambao wananchi watasema imetosha. By the way, on this particular day we are recording this particular conversation. Just know it is 2 years, 6 months ili tufike pale kwenye ballot ama ile kuapishwa ya mtu fulani wa fulani ambaye hatujui ni nani, 2027. Hatujui ni nani. Hata mimi sijui, simjui hata kidogo jamani. Watu wangu wa past, tuonane. Bye bye.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia EVE Media Kenya ishafanyika. Every day, different story.